Dr. Charles Kimei.
Naibu wa Spika, nashukuru kwa nafasi hii na nikupongeze pia wewe kwa namna ambavyo unaendesha bunge letu. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi niseme machache kwenye swala hili na naunga mkono hoja ya kamati zote mbili, lakini niseme kwamba katika maeneo ambayo hatujampa Mheshimiwa Rais wetu pongezi za kutosha ni kwenye kuendeleza na kuimarisha social safety nets. Social safety nets ambazo ndio zinaenda sambamba na kuimarisha ustawi na maendeleo ya jamii yetu, na naamini kwamba wote tunapoenda kwenye majimbo yetu kuomba mitano tena, cha kusema zaidi ni hicho kwamba je, tumeimarisha ustawi wa jamii? Je, jamii ina furaha zaidi mwaka huu kuliko mwaka 2020 au namna gani? Lakini nasema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema kweli kwenye hilo ameonyesha, na nataka na mimi nijiunge na wenzangu kumpongeza sana kwa kupata hiyo tuzo ambayo anapokea siku ya leo ya kuweza kupunguza vifo vya watoto kutoka 556 hadi 104. Ni haki yake apokee kabisa, ni haki yake. Mheshimiwa Naibu Spika, njia moja ya kuhakikisha kwamba wananchi wengi au kila mwananchi anashiriki kwenye mafanikio nchi hii inayopata kwenye kukuza uchumi wetu ni hili la kwamba kuna vitu, kuna huduma za jamii, kuna vitu vinavyofanyika kwenye jamii ambavyo mwananchi halipii kama ambapo ingetakiwa, kama ingekuwa kwamba ni soko tu huria. Sasa hii njia moja ndio hii ya kuongeza na kupanua upatikanaji wa huduma za jamii kama vile afya, kama vile elimu, kama vile maji, umeme, pamoja na usafiri ambao ni rahisi, unaweza kufikisha mazao kwa karibu na kwa bei nafuu kwenye masoko, lakini ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vya afya kwa mfano hivi niseme kwa upande wa vituo vya afya viko karibu na majumba yetu na pale tunapoishi, ili kwamba mwananchi asitumie gharama kubwa katika kupata hiyo huduma, na mambo mengine mengi ambayo wote tunashuhudia kwamba yamefanyika kwa ufanisi sana wakati huu wa awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nasema kwamba income distribution ni somo gumu sana kwenye uchumi, kwa sababu watu hawajui wafanye nini, na mara nyingi watu wanasema kwamba tunaambiwa kwamba pato limekuwa, watu wana pesa, pesa haionekani mifukoni. Mimi niliwahi kusema hapa kwamba fedha iliyo mfukoni sio ya thamani kama ile ambayo unapata bure, mtu ameshakutengenezea kupata elimu bure, kupata matibabu bure, kupata matibabu ambayo zamani ungeyafuata kwenye nchi nyingine, sasa unayapata hapa kwa bei nafuu au mara nyingine hata bure. Na unaweza ukasamehewa kama hujiwezi. Kwa hiyo namna ile tunasema kwamba kila mtu kwa namna moja anashiriki kwenye mafanikio ya nchi yetu, na naamini kwamba sio tu swala la miundombinu, lakini ni hili la huduma za jamii ambalo naamini kwamba wenzetu wa kamati inayohusika wamelizungumza kwa ufanisi na wametoa maazimio ambayo yanakubalika sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme kwamba pale kwenye jimbo langu tulipokuwa tumeingia huku, tunaingia kwenye bunge huku mwaka ule wa 2020, tulikuwa tuna sera inasema kwamba kila kata itapata kituo cha afya. Sasa tatizo moja kwamba tulivyoingia tukaelezwa vizuri na tukakubali kwamba sio tu kwamba upewe kwa sababu ni kata, tuangalie uhitaji. Na kweli hiyo sera ya usawa kwenye kugawa huduma za jamii pamoja na vitu vingine ikiwa ni ambulance na kadhalika na vituo vya afya, tulikubali kwa sababu lazima ukuwe na usawa. Sasa usawa unaletwa kwa namna gani? Mojawapo ya kigezo cha usawa ni kugawa kulingana na idadi ya watu. Sasa mimi pale kwenye jimbo langu nina watu 2,000 karibu na 70,000, 270,000 wako wanatakiwa wahudumiwe na vituo vitatu tu vya afya. Sasa ukiniambia kwamba hiyo ni sawa, nasema sasa usawa uko wapi? Kwa sababu sasa hivi tuna data, na mimi nataka niombe sana kwa wizara inayohusika na mtakwimu wetu mkuu wa NBS atoe hizi data Kwa ufasaha zaidi ili watu wajue kwamba ni wapi pa kupeleka kituo cha afya, kama kuna ambulance inagawa, nani apewe, ngapi apewe na kwa sababu gani. Tunasema unatoa item per certain unit of population, kwa kwamba kila watu 10,000 wapata angalau zahanati. Lakini kama hiyo haipo inakuwa haileta tija sana kwa wale watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba hasa kila kata inapata na nini. Na kusema kweli, ukiangalia ukubwa wa kata zetu, naamini kwamba kila kata ingehitaji na population ya sasa hivi ambayo tumepata kutoka sensa iliyofanyika, kila kata ingestahili kupata kituo cha afya. Mheshimiwa, niseme kwamba hiyo ni sawa sana, lakini sasa nirudi kwenye issue hii ya kusema kwamba social safety net watu wanafikiria ni hivyo tu ya huduma, lakini hata hili suala zima la uwezeshaji ambalo linazungumzwa hapa, uwezeshaji wa vijana, wanawake na wengine wote ambao wanaweza, hata na wazee kama mimi. Mimi sio mzee, samahani. Sasa niseme kwamba niseme uwezeshaji wa watu ambao wana nguvu na uwezo wa kufanya biashara au kufanya kujiajiri. Kwa hiyo naomba kwamba hili litiwe mkazo. Mimi nafikiri kumekuwa tunajaribu jaribu, watu wamekuwa wanatoa mapendekezo kwamba pengine ile mifuko ya uwezeshaji iwekwe mahali pamoja au mahali kwenye taasisi mbili ili iweze kusimamiwa vizuri na iwekezwe. Na issue ni kwamba ile mifuko yenyewe inaweza ikadhamini watu, ikadhamini mabenki yakatoa fedha nyingi zaidi kuliko ile mifuko ilivyo nayo. Mimi ukinipa dhamana ya shilingi 10,000 naweza nikatoa mikopo mara 10 ya ile. Lakini najua kwamba huyu mtu default yake, possibility ya kudefault haizidi 10%. Kama mtu ana possibility ya kudefault mkopo kwa asilimia zaidi ya 10, hapewi mkopo. Kwa hiyo kama ni hivyo, sema okay, kama default rate yangu ni 10%, naweza nikakopesha mara 10 ile hela ambayo umenipa. Kwa hiyo mimi mheshimiwa nasema hivi kwamba pengine tuliundie mchakato ili tuweze kufikia sera hiyo, tutengeneze sera ambayo inaeleweka vizuri kuhusiana na issue nzima ya ustawi wa jamii katika kuwasaidia watu kujiajiri na kujitengenezea kipato na wakaishi kwa furaha zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapo, lakini niseme tena kwamba napongeza wote, na kwa vile kesho sitapata nafasi ya kuhutubia, basi nipongeze wana CCM wote kwa kutimiza miaka 48 wanayotimiza kesho. Asante sana.
Asante.